Kwa nini uanze YouTube channel mwaka huu 2025? Kwanza unachotakiwa kufahamu ni kwamba YouTube ni moja kati ya biggest search engines. Nikizungumzia search engines ni kwamba ya kwanza kwa ukubwa ni Google na ya pili kwa ukubwa ni YouTube. Nikizungumzia search engines namaanisha nini? Kwamba yani mtu anapoingia mtandaoni anataka kusearch kitu, basi moja kwa moja ataanzia Google, ata search kwa Google, lakini baada ya pale atakapofuata ni YouTube. Kwa hiyo obviously hata wewe leo unapotaka kutafuta kitu mtandaoni, labda unataka kujifunza kitu fulani au unataka uone je, kitu fulani nakifanyaje, lazima utaingia YouTube. Kweli si kweli? Kwenye upande wa social medias, YouTube ni moja kati ya social medias ambayo ni kubwa kuliko social media zote. Tukiangalia Facebook, Instagram, TikTok, Twitter au X, ni kwamba hii YouTube ipo, nafasi yake ipo pale pale, na YouTube haiondoki, haiendi popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiangalia mtandao kama Facebook miaka hiyo wakati inaanza miaka 2009 mpaka 2015 ilikuwa ni moja kati ya mitandao mikubwa kabisa yenye nguvu, lakini ukaja kuzidiwa nguvu na Instagram, sawa. So mtu sasa hivi ukimwambia Facebook anakwambia ule ni mtandao wa kizamani, ukimwambia Instagram anakwambia no, sasa hivi tupo TikTok, umeelewa? Kwa hiyo ni mtandao mmoja ambao hauondoki, yani value yake ipo pale pale. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ambayo inakufanya wewe uweze kuanzisha YouTube channel yako mwaka huu. Kwa hiyo ni moja kati ya platform ambayo itakuwezesha wewe kushowcase kile ulichokuwa nacho kichwani mwako au kile ambacho unakifanya kila siku. Vile vile YouTube inakusaidia wewe kuweza kudevelop skill nyingine. Nikizungumzia skill nyingine nazungumzia kwamba ukishakuwa unaanza kuupload video zako YouTube, sawa, una uwezo wa kudevelop na kudevelop skills kama za editing, maana utakapokuwa una upload videos YouTube lazima itakulazimu uweze kuedit, itakulazimu pia uweze kuweza kuongea, itakuongezea skills ya public speaking. Yani utakuwa na uwezo hata wa kusimama mbele ya hadhira ya watu na ukaongea kwa sababu gani? YouTube imekutengenezea ile skill ya wewe kukaa nyuma ya kamera. YouTube pia inakupunguzia ile camera shyness. Ukishakuwa ni content creator, YouTube itakulazimu kwamba always you have to stay nyuma ya kamera. That is it. YouTube pia itakuongezea wewe ile working experience. Kwa mfano wewe ni mtangazaji au unasomea tasnia ya utangazaji, sawa? Uko hapa YouTube una record labda video zako kuhusu masuala yote ya utangazaji, unajitahidi labda kuripoti habari. YouTube inakuongezea ile professionalism ni kwenye kazi yako. Unaweza ikawa labda wewe leo ni daktari, lakini the more you practice ile kuonyesha kwenye YouTube channel yako, unakaa chini, unaandaa maudhui, unaandaa content, unaandika scripts na kila kitu, unaongea kama hivi ninavyoongea mimi, inakusaidia ni wewe unaweza kuvuka kwenye ile professional level kubwa zaidi. YouTube pia inaweza kuwa ni kama njia mojawapo ya wewe kuweza kukuingizia kipato. Kwa sababu gani? YouTube inakulipa kila unavyo upload videos kutokana na views unazopata na vitu kama hivyo. Kwa mfano, let's say umewekeza nguvu nyingi sana Instagram, sawa, lakini au TikTok, sikatai, hizi zote ni platform ambazo ni kubwa, lakini utakapopata labda views 100,000 TikTok au utakapopata views 300,000 Instagram, kwa hiyo mitandao miwili kwa hapa kwetu Tanzania, hizo views sio pesa, lakini views hizo hizo 300,000 za Instagram ungeziweka YouTube, views 300,000 kwa YouTube ni pesa tena nyingi tu, sawa. Yani ile nguvu uliokuwa unaiweka Instagram ukija kuiweka the same nguvu YouTube, unapiga hela. YouTube inaweza pia kutumika kama professional level, yani inaweza kutumika kwenye professional level yako. Nikizungumzia je, kwa mfano wewe ni mwalimu au wewe ni lawyer, sawa? The more unavyo upload video zako YouTube kuhusu labda safari yako labda ya uloya, labda maisha yako ukiwa mwanasheria yapo vipi, au vitu vingine kuhusu sheria, sawa?
Itafikia labda kipindi ile YouTube channel yako inaongezeka ni kwenye CV yako, kwa sababu tunajua kwamba unaweza sasa hivi ukapost post za kuelimisha kuhusu labda sheria Instagram au TikTok, hizo videos hazitoenda viral kwa sababu ya nature ya zile platforms jinsi zilivyo. Lakini those videos ukija ukiziweka YouTube, kwa sababu huku YouTube kumbuka ni search engine, kwa sababu unakuta labda mtu ana shida na kujua sheria, sawa, kwa wakati huo. Kwa hiyo ataingia moja kwa moja, ata search video yako itakuja, atafungua, ataona. Kwa hiyo mtu mwingine kumwambia okay, mimi ni mwanasheria lakini pia ni YouTube, atakwambia okay, naomba kuona channel yako, atakuwa more interested na wewe because ameona channel yako ina mafundisho ya kile ambacho wewe ni profession yako. Vile vile YouTube inaongeza working experience. Wewe ni mfugaji, unafundisha watu kuhusu labda ufugaji au kuhusu kilimo, yani ile inakuongezea pia wewe mwenyewe experience kwenye fani yako, inakuongezea labda experience kwamba vile labda kumbe nikifanya kitu hiki kinakuwa hivi, nikifanya hiki, kwa sababu kabla ya hapo labda pengine usingekuwa unafanya recording ya hizi content, usingekuwa unaona. Kitu kingine ni kwamba unataka huku YouTube bwana, tunafanya vitu kwa kuvipenda kutoka moyoni. Kwa mfano mimi hapa leo, sawa, niko very comfortable na kurecord video sehemu yoyote niliyopo. Naweza hata nikashuka stand nikategesha tripod yangu nikaanza kuongea because napenda sana hiki ninachokifanya na ni kitu ambacho nipo comfortable nacho. Kwa mfano wewe leo ni mwalimu, sawa, labda unapenda ualimu, kwa hiyo content zako zinatakiwa ziendane na ualimu, labda kwa kuonyesha labda maisha ya siku nzima yako yalikuwaje, jinsi gani unaishi labda na familia yako, ukifika shuleni inakuwaje, unafundisha labda masomo ya shuleni, yani vitu vingine kama hivyo, sawa. Lakini wewe kama ni mwalimu alafu unaenda kufanya kitu kingine ambacho hauko comfortable nacho just because unataka utengeneze content ambayo inaendana na trend ili uirushe upate views, it doesn't work that way, kwa sababu mwisho wa siku utakuja ku regret. Kwa mfano sasa hivi unakuta labda ukiingia huku YouTube kwa Tanzania wengi sana ni wanapost ama content ya umbea, wengi sana. Mtu atafungua channel leo akipost, akiona hapati views, tomorrow ameshabadilisha jina la channel yake, anaanza kupost content za umbea na hivyo na hivyo na hivyo. Hii inakuwa ni ngumu kwa sababu miaka ya mbele utakuja kuregret utakapotazama huku nyuma ulipotoka, kwa sababu sisi huku tunafanya vitu tunavyovipenda kutoka moyoni. Yaani kwa sababu ukifanya kitu unachokipenda kutoka moyoni, it's very easy wewe kuweza kutilia nguvu pale. Mfano mwingine labda tukimzungumzia Gigy Money. Gigy Money ni socialite, ni msanii, sawa. Kwa hiyo Gigy Money kama yeye ni msanii, tunajua kabisa kwamba content zake lazima zingekuwa za lifestyle, labda kutuonyesha jinsi anavyoishi na familia yake, anavyokaa na wasanii wenzake, anavyoenda studio, anavyoenda kununua nywele kwa Jonijo, anavyoenda kushona nguo. Hiyo ni lifestyle yake, sawa, ambapo yeye pia ni yupo comfortable nayo, ni kwenye kuishi yale maisha pamoja na kutengeneza maudhui, sawa. Lakini Gigy Money huyo ukimwambia labda leo aanze kujihusisha na kupost content za sheria au kupost content za mpira wa miguu, kwake yeye itakuwa ni ngumu, kwa sababu ile kitu sio kitu ambacho atakuwa nacho comfortable nacho. Mmenielewa? Huu ni wakati wako wa wewe kuweza kufungua hiyo channel na kuanza kurecord videos. Mimi napenda sana kuwaambia watu ni kwamba ukitaka kuwa YouTuber lazima ufanye kile ambacho upo comfortable nacho na unachokipenda. Unaweza ukawa unapenda mapishi, fine, Wewe andaa jiko lako, kamera yako, tengeneza content za mapishi. Unapenda labda kukimbia, tengeneza content za kukimbia, kwa sababu huku YouTube we need more creators. Yani YouTube pia inataka creators wengi ili platform yao iendelee kuwepo, kwa sababu sisi creators tusipo post videos kila siku hapa YouTube, hakutakuwa na YouTube. So it's your time now to wake up. Amka hapo ulipokaa, tengeneza jina lako moja zuri ambalo unajua kusema hili jina litakuwa ni jina rahisi sana kuweza kushikika. Tafuta niche ambayo unaweza kuifanya, iwe ni ualimu, ni mapishi, ni ususi, yani anything on YouTube unaweza kupost. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe. If you are a returning subscriber, take a seat. Karibu to my channel.